Kitu kinaitwa brandi. Brandi siku zote ni kufanya kitu ambacho hakiwezi kukushushia thamani kwa mashabiki. Zuchu kashushiwa thamani. Yaani mashabiki wengi wanamuona Zuchu sasa, yani kama ni mtu ambaye aliye panic, ni mtu ambaye anahitaji wanasaikolojia ili waweze kumtibu akili yake. Kwa nini nasema anahitaji wanasaikolojia? Zuchu anaitwa King'ang'a na haiwezekani kwenye comment 100 zote zinamzungumzia Zuchu King'ang'a.
Ndio.
Ama kama sio 100 utakuta meseji zote 90 ni Zuchu King'ang'a King'ang'a, lakini 10 zinamzungumzia vizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe inabidi ajiangalie kwenye swala zima la comment, anazionaje?
Ndio.
Akishaziona yeye anachukua reaction gani? Hatakiwi kureact kama vile kwa ubaya, kwa sababu tunaangalia ni brand ya Zuchu. Kwa hiyo basi Zuchu amekosea na Zuchu anahitaji mwanasaikolojia.
Ndio.
Mimi moja kwa moja namuona Zuchu kama ana matatizo kidogo ya akili. Hata madaktari wenyewe wanasema kwamba ukiwa una marafiki 10, kwenye marafiki 10, marafiki 9 wote wanawezekana kuwa na changamoto ya afya ya akili. Zuchu anatakiwa aangaliwe. Aangaliwe. Yaani kwenye comment ambazo mashabiki wanakuandikia inabidi uzifanyie kazi. Hata sisi tunaandikiwa comment na mashabiki, sio kwamba tunazipuuza. Tunazisoma na tunazifanyia kazi, lakini hatuhitaji kureact kwa ugomvi. Yeye yupo kazini, alitakiwa asireact vile. Umeona?
Ndio.
Alichotakiwa Zuchu kufanya, atuonyeshe kweli anapendwa na Diamond kwa vitendo.
Ndio.
Tuone sasa. Ehe, mshaniambia mimi King'ang'a, mnione sana naendelea kung'ang'ania kwenye hilo penzi. Atuonyeshe reaction. Leo ametoka ameenda Dubai, kesho ametoka amefanya hiki. Yaani atupostie mapicha yale ambayo mpaka sisi wenyewe tukiangalia tunaona kweli King'ang'a. Lakini sio kurushiana maneno. Sio kurushiana maneno. Na huyo mwenyewe wanayemgombania sidhani kama hata anawaona kama wao ni ma girlfriend. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu Diamond yeye ni mti. Lazima utapigwa kila siku.
Mawe. Ndio.
Na ukiangalia mtu ana hela. Mtu kwenye watu wanasema anyimi utamu.
Ndio.
Rita akasema anyimi utamu, ukitaji utamu kutoka kwake yeye sio shida zake.
Ndio.
Sasa ukishamwona mtu kama huyu hautakiwi kwenda naye kwa magovu na mahasira na manini, we to prove, yani prove wrong kwa people, to the people kwamba okay, mmesema mimi King'ang'a, sasa nataka niwaonyeshe kama kweli King'ang'a au kweli napendwa. Sasa yeye hilo hana akili, hana hiyo ya kutumia.
Ndio. Ndio. Ukiwa labda the way uko labda rafiki yako ni Rita, au sio bana? Ni kitu gani ambacho ungemshauri kwenye ile sakata ambayo linaendelea sasa hivi kwenye social media?
Kwanza ningemshauri Rita kitu kimoja, na anapaswa afahamu, wanaume ni wale wale. Wanaume ni wale wale, tofauti majina, ufupi na rangi. Utamkuta mwanaume mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine anaitwa Hasani, mwingine anaitwa Juma, mwingine anaitwa Nation, mwingine anaitwa Eriki.
Ndio.
Kwa hiyo tofauti ni majina, tofauti ni urefu na ufupi. Tabia za mwanaume ni zile zile. Rita sijione kama kawini kusema mabaya ya Zuchu. Hana uwezo kwenye kitanda. Analalia mashuka machafu, hajui kubadilisha mashuka. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo yeye anapomwangalia vile Zuchu, hajui kama Diamond na yeye akimpata mwingine atakwenda kumuongelea yeye mabaya.
Ndio.
Wanaume hawa wana tabia moja. Mwanaume akishaona sehemu ameshikwa hadi nta ya sikio, anasema ubaya wako wote, japokuwa ndani kuna uzuri.
Ndio.
Na wanaume wote ndipo wengine baadhi yao wapo hivyo. Yaani wakishaona amepata penzi jipya, wanakwenda kuelezea udhaifu wa fulani upande ule, ili aendelee kuhendewa, aendelee kuhendewa, aendelee kupata mapenzi matamu. Umeona?
Yeah.
Aendelee kutengenezwa kuwa yani yeye ang'ang'aniwe pale. Lakini sasa Rita cha kuzingatia ni kwamba anapomzungumzia vile Zuchu kwamba ni mchafu, je, yeye alivyoishi na Diamond anajuaje kama Diamond hatakwenda kusema?
Ndio.
Hakuna kitu kizuri duniani kama kuficha aibu ya mwenzio. Hakuna kitu kizuri duniani kama kumaintain kinywa. Kinywa siku zote huwa kinaponza kichwa na akili.
Ndio.
Ukijua jinsi ya kutumia kinywa hauwezi kupata aibu kwenye mitandao. Yeye angesema yote King'ang'a, sijui nini, angesema yote, ila kutoa aibu za mwanamke mwenzio amekosea sana sana.
Ndio. Ndio. Na akajitokeza pia kwenye social media, kwa sababu juzi tuliona Zuchu ametuma kijembe fulani hivi kupitia akaunti yake ya Good Gang People, lakini then jana tukaona Rita akaja kujibu kupitia kwenye Insta story yake, akaandika jumbe ndefu sana akamhusisha hadi mama yake na Zuchu. Kwenye hii vita kati ya wawili hawa, kati ya Rita na Zuchu, huenda kuna kitu kimoja Rita akawa amekosea kumhusisha pia na mama yake na Zuchu. Kwa upande wako unaona amekosea?
Hiyo ni sawa, amekosea Rita. Watu wanakuambia Ugomvi wa mamba, acheni mamba, lakini siku zote vita haichagui silaha.
Ndio.
Inawezekana wewe vita yako ikawa ya mawe, lakini mwenzio akaja na bunduki. Inawezekana wewe vita yako ikawa ya namna hii, mwenzio akaja na hivi. Siku zote kwenye vita mtu achagui njia gani atatumia, ila yeye anaangalia silaha ambayo atakayoitumia ili kuangamize. Yeye Rita moja kwa moja aliona ni sawa, kwa sababu yupo vitani. Hakuangalia kwamba nikiandika kuhusiana na mamake atajisikia vibaya, hakuzingatia hilo. Na mwenyewe pia kaona kaandika kitu cha maana kweli kweli. Umeona?
Ndio.
Kumhusisha mama mzazi wa mtu. Yeye mwenyewe anaona yuko sawa na anaona amefanya sawa, kwa sababu siku zote mtu akiwa na mihemko ya kuandika maneno ya hovyo kwenye mitandao, ndugu yangu, hachagui.
Ndio.
Hata yani lolote, anaweza akakutukana wewe hadi ukoo, kwa sababu yule mtu yuko kwenye mihemko.
Anaandika
Umeona? Lakini kitu kizuri ambacho namsifu Khadija Kopa hadi leo, kutoingilia matatizo ya mwanae kwenye mitandao ya kijamii. Akiona matatizo kama hayo, hata ukimuuliza na kwamba mimi ninachojua mwanangu mimi hatoki na Diamond.
ndio.
Mwanangu mimi analala nyumbani. Lakini hapo mwanae yuko kwa Zuchu hapo.
Yupo kwa Diamond.
Yuko kwa Diamond, I mean. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mzazi wa namna hii ni mzazi wa kumuogopa.
Ndio.
Yaani mtu ambaye unampiga na kila engo lakini amenyamaza kimya. Kimya ni funzo na kimya kina majibu makuu mawili. Cha kwanza na kuangalia lakini sikumalizi. Cha pili na kuandalia kitu kizito kitakuja kukuumiza.
Ndio. Labda sakata kwa jinsi ilivyoanza mpaka sasa hivi lilivyo. Labda wewe ukiambiwa umchague, tuseme wewe ni dada wa Diamond, uko kwenye familia ya kina Diamond, ukiambiwa bwana Zahara, tuchagulie wifi yako ambaye unaona huyu kati yao wawili, unaona huyu anafaa kuwa wifi yako, utamchagua nani?
Simchagui hata mmoja.
Kwa nini?
Wote hawana adabu.
Rita na Zuchu.
Yes, Rita na Zuchu wote hawana adabu.
Ndio.
Mwanamke mwenye kujiheshimu na kujua thamani yake hawezi kujibizana na mwanamke mwenzie kisa mwanaume.
Ndio. Mwanaume.
Unajua kwa nini? Wanawake huwa sometimes kama hatuna akili baadhi yetu.
Ndio.
Wanawake baadhi yetu kama hatuna akili. Mwanaume hagombaniwi. Na ukimgombania mwanaume anapata sifa yeye. Yaani ninyi wawili mnavyogombana sifa zinaenda kwa mwanaume kwa sababu nilijali.
Ndio.
Ana uwezo wa kuhandle wanawake wote wawili na wote mkamgombania kwa maana alikuwa anawaridhisha.
Ndio.
Mwanaume huwa hagombaniwi hata siku moja. Mwanaume yeye mwenyewe ndiye ambaye mwenye misimamo ya kumjua nani yuko sahihi ambaye naweza kuwa naye na nani ambaye siwezi kuwa naye. Ninyi wawili siwezi kuwachagua kuwa wifi yangu ikitokea mimi nikawa dada yake na Diamond, kwa sababu nimeshaona taswira zenu. Hata migongano kidogo ikitokea kwenye familia mtaenda kuieneza kwenye mitandao na wanajaribia wenyewe. Mimi sidhani kama Diamond anaweza kamuoa mmoja kati yao. Diamond angekuwa muoaji kweli angemuoa Zari.
Ndio.
Kipindi ambacho alichokutana na Zari kilikuwa kipindi ambacho Diamond alikuwa kwenye stress. Alikutana na wanawake wengi nyuma. Walimuongelea Diamond hana mbegu za kuzalisha. Walimuongelea Diamond hana uwezo wa kuzalisha. Walimuongelea maneno mengi sana. Alivyompata Zari kazaa naye watoto wangapi? Wawili.
Ndio.
Umeona? Lakini kama kweli misukosuko yote aliyotoka nayo nyuma na kampata mtu kamzalia, basi ana uwezo mkubwa sana wa kumuoa Zari. Alikuwa na uwezo wa kumuoa Zari, lakini Zari kaachwa. Na Zari sio tegemezi. Ana familia yake, ana chuo cha marehemu mume wake anakiendesha na ana maisha yake. Lakini hawa wengine ambao wanaojitafuta kwa kupitia Diamond ili waweze kujipata, sio hata wa kuolewa. Sio kabisa. Mwanamke cha kwanza ni kujali heshima yako na hadhi yako. Kuangalia neno unalolitoa kinywani mwako linakwenda kujenga ama kubomoa. Mitandao siku zote huwa inaishi. Leo hii haya Diamond akasema sina yoyote ninayemhitaji, akaja kuoa mwanamke mwingine. Wewe lazima utaolewa na mwanaume mwingine. Mwanaume sasa akija kutembelea kwenye mitandao ya kijamii anakutana na ujinga wako. Wewe unadhani atakubali kuwa na wewe? Ataona kabisa hata mimi nikija kumwacha ataandika, au hata siku ikija nikafumaniwa ataandika. Kwa hiyo anaonekana kama sio mtu sahihi. Haya, tuachane na mambo ya kuolewa na mtu. Pengine umekuja kupata watoto miaka ya baadaye, lazima utazungumza kwamba ni msanii wa zamani, legend Zuchu.
Ndio.
Haya, mtoto akija kusoma, aibu hiyo.
Ndio.
Inabidi muda mwingine ukiwa unakiandika kwenye mitandao kuzungumza, inabidi unafikiria maisha yako ya baadaye yatakuja kuwaje.
Ndio. Ndio. Basi shukrani sana Zahara, umewapa somo wadada wenzako. I hope itawafikia na watajirekebisha.
Haya, asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.